Wengine wanakufanga vibaya bana.
Unapata jamaa amekanyagwa pale bana, mpaka sura hata haionekani.
Accident jo. Amekanyagwa pale, amekanyagwa kichwa, kichwa imebondeka.
Inakuwa ni ngori juu unapata kuna jamaa amebondwa sura hadi haionekani, lakini familia inataka siku ya viewing.
Ionekani.
Siku ya viewing akuwe fiti design unaweza mrecognize pale kwa sanduku.
Akuwe fiti. Unaweza mrecognize pale kwa sanduku. Nachukua courage mti yangu.
Inachukua courage. Mi hiyo ndo kazi hata mi pia wenyewe siwezi tamani kufanya.
Nachukua courage.
Juu nishaipataga chance ya kufanya job mocha, lakini nilikataa juu nilikuja kusikia ni ya mocha, nikaona hapana.
Unajua hata up to date unapata watu wengine pia hata wanaogopa kuangalia mtu amededi.
True.
Unajua hivyo? Hata pale ukidedi kwa sanduku yako utapata si kila mtu anakuja kuangalia mwili yako. Yaani watu wanaogopa tu, kuna hiyo fear fulani. Lakini wa jamaa hawawezi waogopangi. Unajua mtu akidedi spirit yake bado inaikangi imemwachilia. Na pia ina depend huyu jamaa amekufa sababu gani.
Inakuwa within.
So unaweza imagine pale kwa mocha mtu amededi lama amededi na lawama. So spirit bado inaandama tu hiyo area.
Inamwandama.
Lazima hata kama utumii drugs utatumia drugs.
True.
Ya utapata sasa pale unakaa una medi unasikia tu sumba sauti sauti tunaitana itana. Juu jamaa bado hajatulia, hayuko at peace.
Alafu unajua mi kitu inanistuanga sana bana. Hata sasa ukienda pale Chiroma ama uende mocha tu yoyote, utapata morgue inakuwa imefungwa 24/7. Na wasi wako ndani watu wenye, eh?
Kufunguliwa ama kufungwa? Kufungwa ndani ya morgue.
Kufungwa, wanakuwa wamejifungia na ndani. Hao maworkers, for example wewe unafanya kazi kwa morgue, kusafisha watu.
Sasa yako ndani. Oh, sasa yako ndani na
Ako ndani anapiga shughuli man. Unapata uko na over 100 people wenye wamededi hapo ndani. Unafaa kuwasafisha hao watu, unafaa kuwa label kila mtu na jina yake, unaona?
umewafunika. Hata mimi nakumbuka enzi ilikuwanga na chops. Appetite ilikuwanga juu sana. Tukifunga, ilikuwanga budget nyingine hii kando.
What's up guys, ni Kolo hapo hivyo, ni Creative Television Podcast na tunafurahianga daily kuwaletea story tofauti tofauti. Hey, by the way, unaona jana nikipost vida manze niliingia hapo hivyo kwa comment section nikapata kuna jamaa ametu big up bana from Israel.
From Israel.
Sasa nashindwa, kuna msee manze anatuwatch from Israel.
Tunaonekana na watu wa Israel.
Kuna msee fulani bado anakoga India.
Naka India namuonaga.
Siko uliona hiyo comment ikipost.
Yaani niliona jamaa fulani hapo hivyo anatoka India. So unaweza imagine.
Fun love, si ndio?
Ni fun love manze.
Fun love, tunashukuru sana manze, ndo hata si pia tunakuwa na motisha ya kupiga hizi vitu daily. Unacheki? Yeah man. So siku imekuwaje mtu wangu?
Siku imekuwa ni fiti. Ibunye hapo kama kawaida, pinches kama kawaida. Na it's another episode of the Creative Television Podcast. So kama bado huja like, mwisho ume like, ume subscribe na ubitie hiyo bell manze. So hii ni home of real stories.
True that.
Home of real stories.
Yeah man. Alafu sijui kama unasikia story ya hii kelele iko hapa background.
Nasikia sikia, so unajua ni movement ya wasee.
Unasikia? Hiyo ni movement ya wasee wanatafuta do.
Atafuta ganje.
Unajua do inatafutwa na njia tofauti. We labda kuna ile njia yako unatafutanga nayo daily, mi kuna yangu daily. Kuna msee pale hivyo ako nyuma ya kamera, pia kuna style yake ya kutafuta do.
Ndio sasa.
Yeah, so kazi ni mingi.
Kazi ni mingi, unasema kazi ni mingi, deals ni mingi, shida ni DCI.
We ni shughuli gani unaweza tamani kufanya kwa hii dunia?
Mi labda nifanye kazi ya morgue.
Morgue.
Kazi ya mocha.
Mbona huwezi tamani kufanya shughuli ya morgue?
Kazi ya mocha ni noma bana. Unaweza imagine mtu anafanya kazi kwa mortuary. Haja mkapitia.
But unadhani hiyo ni course mtu husomea?
Si ni kusomea?
Oh.
Si unajua sasa ukidedi, si lazima kuna mtu anakushughulikia. Ni sasa wewe, ukidedi.
Yeah man. Mi nishaipataga request ya nini? Nishaipataga kuna msee alikujanga kutafuta msee anatafuta job. Na mi nilipatikana.
Oh,
So nilikujanga nikaitikia but sikuwa najua ni job gani. Sasa huyu jamaa kukaa naye chini fine, kukaa naye chini nikampima akaniambia ni shughuli ya mocha. Nilistuka mtu wangu. Alafu unajua ni place wapi? City mortuary.
City mortuary. Lakini si ni mpaka tu kama kawaida.
Buda. Unajua hiyo ni shughuli ukifanya lazima ukuwe mentally tortured.
Lakini unajua ni kitu umesomea pia.
Juu ndio hata kama umeisomea lakini mentally tortured man.
Unaona watu kidedi.
Kuna time unapata huwezi kaa peke yako kwa nyumba. Huwezi kaa kwa giza.
Unajua fear tu ni illusion. Hakuna kitu kama cha mtu kuogopa.
Ndio, lakini
Ni kitu ndio inakuanga tu yani ni wewe ndio mwenyewe unajiwekea unataka kuogopa hii kitu. Unajua
Lakini unajua hata kama ni illusion lakini we jua itakuhangaisha. Utakuwa on your own world. We unaona vitu zako lakini watu wako surrounding na wewe hawaioni.
Oh.
Wewe unaicheki lakini hauioni na unateseka kuruka.
Eh, na ni kweli. Mtu kama mimi nikifanya kazi kwa morgue inaweza nitocha akili sana. Unaweza imagine per day hata unashughulikia watu karibu hata 50. Alafu unaangalia the deaths vile wamekufa nazo, wengine pia kwa scary. So you can imagine. Lakini inachukua courage, mtu yangu.
Kweli inachukua courage.
Lakini
But jamaa naonaga kuna vile kwa na do, kuna sometimes unapataga msee ameenda kutoa mtu wao. Unajua ndo jamaa tengenezewe fiti. Utapeana hata tips.
Eh, utaeleza ile lazima upene uchote kitu kadogo pia. Eh, juu pia inachukua courage jamaa shonwe. Unaweza imagine hiyo process yote mtu akidedi from venye amekufa akashonwa hadi akakuwa full. Juu kuna watu wengine wanakufanga vibaya bana.
Eh, unapata jamaa Amekanyagwa pale bana, mpaka sura hata haionekani.
Accident, jo. Amekanyagwa pale, amekanyagwa kichwa. Kichwa imebondeka.
Inakuwa ni ngori juu unapata kuna jamaa amebondwa sura hadi ionekani, lakini familia inataka siku ya viewing.
Ionekani.
Siku ya Akuwe fiti design, unaweza mrecognize pale kwa sanduku.
Akuwe fiti. Mrecognize Pale kwa sanduku. Eh, nachukua courage, mtu yangu.
Eh, inachukua courage.
Inachukua courage.
Hiyo ndo kazi hata mi pia wenyewe siwezi tamani kufanya. Juu nishaipataga chance ya kufanya job mocha, lakini nilikataa juu nilikuja kusikia ni ya mocha, nikaona hapana. Hii ni job inafanya una lose concentration sometimes kuna vitu unafanya, unafanya vitu fulani, kuna masaa utakuwa unafanya vitu fulani lakini unazifikiria.
Uzifikiria.
Huwezi concentrate kwa kitu unadu, so unakuwa tu mentally tortured, yani akili yako kuna mahali haiwezi toka.
Haizi toka. Unafikiria tu hizo mwili.
Alafu unajua job kama hiyo pia inaweza kulead into uanze kutumia hizi madrugs.
Madrugs pia,
sababu unataka tu feel yani uko high tu each and every time ndo usikuwa ukifikiria zile vitu.
Uko high. Eh, usahau hizi stuff zimekuwa ukionaona. Eh, jenyewe ni ukweli vile umesema.
But mi nimekuja kunotice watu ni wa tofauti.
Badala kutoka tofauti sana.
Unajua kuna ule dem fulani nakumbuka before hii maandamano ya June 25th ikuwe, si kuna ule dem alikuwa anaitwa nani? Ule mwenye anafanya kwa mocha mpaka watu walikuwa wanamtuma.
Mwangangi.
Mwangangi.
Eh.
Unatukaa Mwangangi. Unaona wanaishi tu life yao simple, wako proud na job yao. But mi hushindwa how. I think siku moja tunafai tumuite show.
Eh, akuje atuambie venye na survive aje kwa mocha.
Tuambie huwa ana survive.
Unajua hata up to date tunapata watu wengine pia hata wanaogopa kuangalia mtu amededi.
True.
Unajua hivyo? Eh, hata pale ukidedi kwa sanduku yako utapata si kila mtu anakuja kuangalia mwili yako. Yaani watu wanaogopa tu, kuna hiyo fear fulani. Eh, lakini wa jamaa hawawezi waogopangi. Eh?
But unajua mimi nishaikuwaga na best fulani, but ilikuwa kitambo, hiyo time nilikuwa mtoi. Nilikuwaga na best fulani alikuwa anafanya mocha. Huyu jamaa alikuwa ameshinda, ni msafi. Na alikuwa anapenda nyama ya nguruwe sana. Sasa sijuangi mbona huyu jamaa anaweza itisha nyama ya nguruwe hata kilo 1 na kosolo na ikule bila ugali. Unaona? Nilikuwa nashindwanga mbona huyu jamaa anapenda hii nyama sana. Labda kuna
Si anatoa nini? Anatoa hizo manini?
Maswara.
Maswara. Unajua mtu akidedi spirit yake bado inaikanga imemwachilia. Na pia ina depend huyu jamaa amekufa sababu gani. So unaweza imagine pale kwa mocha mtu amededi, labda amededi na lawama. So spirit bado inaandama tu hiyo area. Lazima hata kama utumii drugs utatumia drugs.
True.
Ya utapata sasa pale unakaa una medi unasikia tu sauti sauti tunaitana itana. Juu jamaa bado hajatulia. Hayuko at peace.
Alafu unajua mi kitu inanistuanga sana bana. Hata sasa ukienda pale Chiroma ama uende mocha tu yoyote, utapata morgue inakuwa imefungwa 24/7. Na wasi wako ndani Watu wenye, eh?
Kufunguliwa ama kufungwa? Kufungwa ndani ya morgue.
Kufungwa, wanakuwa wamejifungia na ndani. Hao maworkers, for example, wewe unafanya kazi kwa morgue, kusafisha watu.
Sasa yako ndani. Oh, sasa yako ndani na
Eh, ako ndani anapiga shughuli, man. Unapata uko na over 100 people wenye wamededi hapo ndani.
Umewafunika.
Unafaa kuwasafisha hao watu, unafaa kuwa label kila mtu na jina yake, unaona? Inakuwaga tricky, man.
Inachukua ni kazi, mti yangu.
Ni kazi, hata kama ni kazi ndio, lakini unakuwaga sama ukuangi fiti kiakili.
Konge fiti.
Juu zile vitu unaona ni tofauti. Kuna jamaa amekufa kama unafaa kumnyorosha kuwe straight. Kuna mtu amededi sijui aje, for example kao mwenye tumesema ampasiliwa uso. Unajua siku ya ku nini, siku ya kuchukuliwa, unajua familia inataka imchukue akiwa fiti.
Akiwa fiti.
Akiwa fiti design, mmemtengeneza fiti, hata kama ni kumnyoa mmemnyoa.
Umepigisha hadi suti, mti yangu.
Eh, kumuosha akuwe tu mclean, eh.
Kumvalisha. Lakini aja ambao wanafaa kuwa wanajua. Aja jamaa kazi wanafanya, wanafaa kuwa gavana ashughulike mambo yao jamaa.
True.
Hiyo kazi jo, unaweza imagine, si kazi rahisi kama hizi kazi zingine.
Gava inafaa kuwasaidia.
Inafaa kuwa recognize. Hata kama wanalipwa Though sijasikia sikia kama wana wao lalamikaga. Ushai notice kitu kama hiyo?
Sijai notice, lakini unajua
Ni ngumu sana usikie daktari wa morgue wana strike. Ushaisikia?
Naona kwa madoki.
Sasa ni madoki tu. Lakini ngumu sana.
Si madoki wakistrike hata wao pia wana strike. Si wako in nini, ni madokta.
Ni madokta pia kama kawaida.
Hao pia wana strike.
So pia wengine kumbe pia wanaumia tu.
Wanaumia.
Lakini sio namba kwa lazima tuiendelee.
Sijaichunguza hiyo lakini sijaichunguza design, sijai kuwa rada design ile time watu wanakoga wamegoma, madoki wanakoga wamegoma. Sijai chunguza hii part ya morgue na inakuangaje.
Lakini si unajua hata madoki wa kigoma wagomangi wote. Si kuna watu wanabaki mayo, kuna watu wanabaki mayo, kuna watu wanabaki pia kufanya kazi pia.
Labda private.
Wakwangi wote. Si ni kama maandamano, tuko na maandamano. Si kila mtu anaenda maandamano.
True.
Si kuna watu wanaenda na kuna watu wanabaki kwa nyumba. Sasa hivyo ndio pia madoki wana operate. Ni ngumu sana madoki wote waende nje kwa street. Unajua sasa ndio tumeenda nyinyi wote nje na atashughulikia patient.
Kweli.
Sasa mna sacrifice tu hata wawili wenyu kwa hiyo OC ni mob. Wengine wawili tena waitu wengine wawili ama watatu watatu. So mjipange mwende maandamano.
Oh.
Lakini pia ni long hatujasikia strike ya manini ya walimu.
Walimu ni kama walishashughulikia.
Na kuna enzi ilikuwa na chop bana, walimu walikuwa na strike sana.
Ile time yetu tukisoma man, watu walikuwa na walimu walikuwa na goma sana.
Na ilikuwa ngani nyoso.
Ilikuwa ni rada juu unapata labda hujafanya homework ama mnakaribia kufungua bana, mtaa ina bamba, alafu unasikia kesho yake mnafungua.
juu. Kesho yake. Alafu unasikia walimu.
All of a sudden unasikia hiyo wiki wa walimu wanagoma, unabaki unarudi home bana, unasikia fiti mbaya.
Ilikuwa Unasikia fiti. Ukisikia timu mwalimu anagoma wiki mzima. Hata utamani hata warudi chuo.
Hiyo ilikuwa enzi ya utoi, lakini hata we sahii ukisikia uko na mtoi na walimu wamegoma, unajua utasikia vizuri.
Utasikia mzuri unajua.
Sababu umelipa school fees na time inasonga.
Na time inasonga pia.
Unajua sahii walimu wakigoma na umelipia school fees, for example term inaanza, si ndio? Uko umeclear school fees hiyo term. Alafu usikie wiki walimu wanagoma.
Walimu wanagoma.
Unaona? Sasa unamaanisha hii nini, hii fees yako unajua inaenda tu hivyo.
Inaenda hivyo waste.
Alafu kuja upate hii mgomo inaisha katikati ya term. Si unaona kama hiyo do itakuwa imeenda waste, mtoi pia hakuna kitu. Alafu bado pia unajua ina affect walimu. Kuna wale wanafai kuwa nakimbiza syllabus.
Walimu pia ina affect pande yao. Syllabus iishe.
By the time term 3 inafika wanafai kuwa wamemaliza.
Wamemaliza.
So inakuwa ni ina affect.
Ina affect juu unapata hata pale watu hivi wakiwa pale mtaani unapata jamaa tumia shopping mtu yangu. Unajua watu hivyo wanaminya. Watu wanafinya.
Watu hiyo sasa wanadishi.
Wanadishi,
Unapata mtoi mdogo bana mwaka karibu 5 mtoi anakupigia ugali.
Napiga ugali wewe. Hata mimi nakumbuka enzi ilikuwa na chops. Appetite ilikuwa juu sana tukifunga. Ilikuwa budget nyingine yetu kando. Unafiwe kazi yako ni kufinya tu.
Unakula mpaka mzazi anaona
Anashindwa kwani ukulangi bana.
Unapata hata unga ile big unga ile unga kubwa 2 kgs inaisha na siku 3 man.
Siku 3 manze.
Na imagine manze mshande naye ni mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi.
Unadhani by the time hii mwezi itakuwa imefika utakuwa umebuy packet ngapi za unga?
Paketi ngapi ya unga? Lakini kitu mshukuru sana ni mzazi, mzazi huchezanga part kubwa sana kwa familia.
True.
Mzazi mtu unaishi naye anachezanga part big sana.
Na especially ni wanawake.
Wanawake wanajituma, watu wanajituma hapa nje.
Unajua mzae, ukiishi na mzae, mzae unajua anaweza kujanga hata na matakeaway sometimes.
Anaweza kufanya take away.
Mnadishi na mnadozi tena kesho takeaway.
Mnadishi, mnadozi.
Lakini ukiwa na mama, uta make sure, mother ata make sure amepika watu wamekula kwa hao. Kuna food inaweza sustain watu. Mimi nakumbukanga shosho wangu.
Yes, ni wase kwa hao.
Shosho wangu unaona food akipikanga ugali, aone hiyo sahani ya ugali ni kama ugali ishafika half, anaekeleaga maji ya ugali tena. Anataka watu wake washibe.
Shibe mashahoga hivyo.
Ye unajua na miningi nini? Ugali kisha kwa sahani Hamjashiba.
Hamjashiba.
So mi nasemaga mwanamke ni bora sana kwa familia.
Mwanamke Kushinda mwanaume.
True.
Kushinda mwanaume.
Ni bora. Unajua hata nikwambie, unajua mzazi Ushai notice ajuae uchungu wa mwanae ni mamae.
Si mwanaume pia na provide pia. Ni mamae, mamake.
Wachana mzazi, mamae. Ushaiona siku yote kijana ameshikwa hapo kwa street uko na babake anamfuata?
Sijaiona.
Si rahisi.
Unaona tu mkoro.
Most wanakuwaga ni wanawake.
Wanawake ndio wanafuatanga watu wao by the way.
Ndio maana unapataga mwanamke anakufanga na mtoto wake mpaka mwisho.
Dakika ya mwisho. So wazee wepa.
Mwanamke unajua ni mtu amekubali alale njaa na watu wakule kwa kwa keja.
Watu kule kwa hao.
Unapata mzae ametoka job huko, amepitia base fulani, amepiga mtura zake safi.
Apiga nusu.
Anakaa mkumedi.
Anakamkudozi. By the way, msema ni kweli. Madem ni ngumu, hata ni dem ni ngumu sana upate madhe ama madam ama dem akula kwa hoteli. Shai notice kitu kama hiyo? Hoteli mingi zinaangaza wanaume tu.
Mara mingi by the way, hata sahii ukienda kwa hoteli sahii, the higher na the number utapata highest hapo ni ya
Ni nanga ya wanaume, eh.
Na wanawake ndo wanapika, wanaume ndo wanadishi.
Wanaume wanapika. Hao ndo wanadishi. Lakini umesema ni kweli, mmoja mwanamke anafichaga uchi kwa familia.
True.
Sasa kuna vile ataka hivi angalie, mtu wangu ameparara ni kusingupigisha luku. Na yeye ni msafi.
Unadhani hawa jamaa wenye wanakoga wameweka waoi wanakoga fiti design wanaweza survive bila mwanamke?
Kama wewe ni bono hujaoa hapo nje. Ndio kuna watu wana survive. Unajua zingine pia ni step. Every step una make, ni kwa Mungu anajua. Unajua pia unaweza kisha kuoa pia. Labda kuna venye pia mwanaume kwa pale kwa peke yako unaweza jisustain. Unaweza jimaintain wewe mwenyewe. Mwanaume sio unaweza jimaintain fiti. Ni sawa.
But sasa pande hii, pande ingine.
Pande ya madem sasa.
Yeah.
Sasa ni kusikizana tu.
Mi kenye najuanga.
Si kila boy hapo nje ameoa.
Mi kenye najuanga, unaona hapa nje kitu nikuja kunotice ni wanaume wanaogopa gharama sana.
Unaogopa gharama?
Wanaogopa gharama sababu unapata mjamaa ameenda mpaka 40 bila kuoa.
Bila kuoa, nimeona wengi.
Anafai kuwa mtu kama ni mbaya anafai kuoa kuanzia hapa 28 kipanda, si ndio?
Kipanda, eh.
So unapata jamaa amepiga hadi 40 na ana mtu kwa nyumba. Sababu gani? Gharama. Anaogopa gharama, si hata hawezi sustain. Unajua Mungu hawezi kupatia shida huwezi tatua.
Anaogopa gharama. Hizi tatua ndio hiyo sasa.
Na kama hiyo shida unaweza shindwa kutatua, unakuwa na option moja ni kudedi.
Kudedi ndio sasa.
Unaona? So watu wanaogopa gharama hapa nje. Na mimi najua Kenya, najua ni mwanaume hafai kuishi bila mwanamke.
Man, ndio kuwe complete man lazima kuwe na you need a, lazima kuwe na wife.
A helper, si ndio?
Ya helper.
Lazima kuwe na
Si lazima hata kuna ngoma ya nani uimbanga mke mwema, ushaisikia?
Anatoka
Unajua ploti, hata ploti mingi hii ni hii life story unapataga sasa iko ploti mob ukienda kutafuta ploti sasa ama utafuta hao. Ndio unapata nyumba zingine unapata unaambiwa huwezi pata hiyo hao juu hauna hujaoa.
Kama mwanamke.
So lazima kuwe na mke.
True.
Wanaweza ogopa jo kuenda hapo yuko single alafu unajua kijana hujaoa bana.
Kwa hivyo mwanamke ni mtu wa maana sana kwa street.
Unapatia. Mwanamke kwa hao ni mtu wa maana sana.
Lakini wanachukuliaga advantage bado.
Bawaje? So mnawahitaji?
Ndio tunawahitaji, lakini kuna sometimes unapata hawa watu pia wanachukulianga advantage sana. Unajua mwanamke ni mtu anaweza kuwa na kuitisha tu fulani ya kubuy kitu fulani, amejiongezea hadi bei.
Sasa nakwambia ndio ukishaoa kuna do unafaa kupatia, unachanga mwanamke karibu daily ama hata monthly. Unajua matajiri unapatanga mjamaa anaingiza hata kama ni salary hata kitu kama hata 50,000. Hii pesa kibajetia, anabajetia di mama ndio hii ni yako yeye mwezi.
Anamweka kwa
Anamweka kwa hesabu pia. Hii ni salary yangu inaingiza hata kitu kama hata 100,000. Hata unapata kitu kama hata 30,000 inaingia kwa mama. Hiyo ulizi ati ni nini? Hiyo ni upkeep, inaitwa upkeep.
Hiyo ni-
Hiyo ni ya kujimaintain.
Kujimaintain ama movement ya nyumba vile watu wanafai kudishi.
Sio ya kudishi. Kuna shopping mti yangu. Ukikula kitu kama hata 100,000 kwa mwezi, that is monthly salary yako. 30K inaenda kwake. Hiyo ni upkeep, inaitwa upkeep. Hiyo ni ile yenye nywele.
Mafuta, Hizi makucha.
Ndio ndio maintain urembo. Unaenda maintain urembo sasa urembo iendelee kukua. Lazima
Lakini unajua kitu painful sana ni hata kama ndio unajituma hivyo, unapeana such amount of money, Alafu unajua anajimaintain, ajifanya nini nini, kuna jamaa anamuona pale nje.
Money, ni mingi 30,000. Si ndio?
Atamsuka na ataingia hadi box.
Si kama ufiki bei, kama una do ama do kama do yako itoshi, unajua madem pia wanaona ni kama hii pesa yako ni kidogo.
Kwa sasa hebu niambie kama unaweza amua unapea mtu 30K monthly. Na unajua ni salary ya mtu mwingine.
Hiyo salary hata watu wawili.
Na yeye si ati anakufanyianga kazi. Unaona? Salary ya mtu mwingine unampeanga every month yenye afanyii hata kazi. Then unapata anakuja kuacha anaenda kwa mtu mwingine man.
Si vitu zinafanyika, tumekuwa tukiziona kwa mtandao. Kina Khalif Kairo akitokwa.
By the way.
Unakumbuka na ile scandal ya Alfred Mutua?
Eh, salibi pesa litokuwa na nani? Na yule Juliani. Lakini mademu wanakuanga ungrateful sana. Mademu wanakuanga grateful sana. Hata nani, Amber Ray. Amber Ray alitoka Jamal Rohosafi akaenda kwa nani? Kwa Rapudo. Na Jamal pia kuna pesa, kuna ganji.
Na ndio maana mimi husemanga mwanamke hafai kuwa na do mingi kukushinda ama hafai kutoshana na wewe. Si umeona kama juzi nimeona ile story ya Mulamwah. Nilikuja nikaifuatilia pole pole. Kumbe ule dem ni mtu alikuwa ashaanza kushika do zake.
Do zake, si ndio?
Alikuwa na kuna masaa alikuwa anatokanga, anatoka kwa nyumba bana macha mtoi mdogo, anarudi around hata masaa 9 za usiku.
Si Mulamwah. Mulamwah ndo alimvalisha akamuogesha. Akamuonyesha wasee ndio huu sasa. Unajua kama wewe ni bibi ya celeb, automatic utakuwa celeb.
True.
Unajua hivyo?
True.
So Mulamwah yeye alimvalisha ndio sasa ya kumepenye yako sahi na kiburi yake ni juu ya Mulamwah.
True.
Lakini mimi naambianga wasee wengi sahi, naambianga wasee wengi sahi. Unaona kama kuna do Collo. Hiyo do pesa yako yote peleke, weka kwa akaunti ya mzazi ama bro yako, Ama bro yako.
Mzazi wako. Mwanamke asijue do uko na.
Unaona mtu kama Burna Boy. Yeye unaona yeye mali zake zote ziko registered under mama yake.
Oh.
Unajua hivyo? Yeye ana do. Yeye ana do.
Ai.
Ninasaidia. Unajua hivyo?
Sasa in case, hebu ngoja nikuulize.
Juu sikia, sasa kwanza nikwambie. Reason being watu wanafanyanga hivyo, the moment umeenda kufile divorce. Unajua ukienda kama uko na wife, uende uchukue divorce, atake divorce. Unajua kwa kila do yako utakuwa unaingiza itakuwa inaenda kwake.
Half amount.
Eh. Sasa wewe ukimjua kwa account kwa hata mkoro wako ama buda yako ama kwa familia yako. The moment umedivorce pale, utapata wewe account yako inasoma zero. Wewe sasa unapatia nini? Wewe una anything ya kumpea?
Kwa hivyo unamaanisha Burna Boy anytime ana
Do zote zina account ya mamake. Sasa nani, kuna huyu player fulani anaitwa Hakimi pia. Unajua kuna player fulani anaitwa wa PSG, anaitwa Hakimi. Huwa Morocco. Hakimi ukimwangalia pale Hakimi last year tumekuwa na scandal fulani, baby mama wake alikuwa anataka kumtoka. Sasa kwa Marekani Maina anajua ati kuna do yenye divorce, obvious ni divorce na msee, kuna do utakuwa unampatia per month. Na sasa juu dem amesema anataka kwenda kunini kuship wake. Yeye akaenda pale kwa divorce, akafile divorce. Akasema yeye anataka nusu ya mali itakuwa inaingia anapati. Anapati. Ukiona pale kwa akaunti ya Hakimi, jamaa hata kwa hana hata kitu. Jamaa ako zero.
Na gava haiwezi fuatilia ipate
Haiwezi fuatilia, haiwezi fuatilia. Mali ni yako, wewe ndio kusema.
Lakini hata Burna Boy si ni msee anajulikana bana. Inaweza, how comes yake na ina read nil?
Ina help. Ina akaunti yake, si nasema do zote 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 zinaingia kwa akaunti ya mkoro wake. As in, yeye ndo ameweka next of kin, lakini bado ako uhai. So ownership zote unapata kila kitu yake ni ya mkoro wake. Hata Diamond angefanyanga hivyo ingekuanga fiti. Diamond unajua akona mouth, akona mouth to feed.
By the way, Diamond ni msee fumble mbaya.
baby mama, unaona vile Akona baby mama wengi, so unapata hii do ya kikam, watu wana share, inakatwa katwa.
Lakini ule jamaa ana do design. Sidhani kama wewe unaweza mpunguzia do.
Lakini akona do lakini.
Ule jamaa unajua, ule jamaa ni CEO ya Airtel. Airtel, saa hizi simu za Airtel.
Sana zi brand.
CEO.
CEO.
Akona nini? Akona stage yake kama pale Country Bus. The whole gari zake ziko hapo zote ni zake. Akona Wasafi TV, akona, ule jamaa ni mtu
Akona studio yake pia, ako sawa.
Ako fiti.
So wewe ni mzuri, ni by the way ni mzuri kuinvest na ukiinvest wewe account ya mtu unajua. Ama demo ananga huruma bana.
True. True. Na siri ni kusave, si ndio?
Siri na siku zote ni kusave.
Watu wa save. Watu wa save. So wewe unaweza ambiaje watu pale hivyo?
Mimi naweza ambia wasee hapo nje jo. Watu wa save. Kitu ya kwanza watu wa save. Na kama wewe ni boys na hujaoa, make sure jo unaoa mapema mapema. Unajua the earlier the better. Usiwe ngoja ati mbele itakuwa mzuri. Mungu anajua siku yenye siku mzuri yako.
True. True.
So kama ikifika ile time ya kuoa, wewe oa.
Yeah man. So mi naweza ambia hapo hivyo mayouth hapo hivyo, time wasted Will never recovered.
never recovered.
Sawa. So watu waeke bidii, kuomoka unajua inaga deadline.
Inaga deadline.
Yeah man. Alafu bado vile Pinches amesema, unajua hii time yenye bado ni youth ndio uko na nguvu ya kulisha familia yako.
Kulisha familia yako sasa.
So the earlier the better. By the way, sasa hivi vitu zimechange.
Vitu zimechange.
Sasa si kama ile enzi ya wazazi wetu ulipata mtu alikuwa anaoa akiwa sijui ma 40 sijui nini. Sasa at least kama unaweza kuwa na kitu inaweza kusustain, Tafuta mtu weke kwa nyumba.
Weka mtu kwa hao.
Si ndio? Yeah, man.
So until next
Wenye wamewatch video mpaka hapa hivi, tuna big up, na ukisha watch video manze, make sure umeshare, umelike, na ukiwa we ni viewer mgeni, si ndio?
Wewe ni viewer mgeni.
Piga subscription hapo hivyo. Alafu unajua next time tutakuwa na nini? Next time tunaweza kuwa na mgeni.
Tunaweza kuwa na mgeni by the way.
Yeah man, namkaribisha, si ndio?
Safi.
Yeah man, ukiwatch video zetu pale hivyo alafu unatamani kuja kupiga show na sisi, you are welcome.
Highly welcome.
True that.
Safi.